Watu 11 wakiwemo raia watatu wa kigeni wamefariki dunia na wengine wawili wamejeruhiwa baada ya kutokea ajali ya mlipuko wa moto katika kiwanda cha Mtibwa cha kuzalisha sukari kilichopo wilayani Mvomero mkoani Morogoro. Tukio hilo limetokea usiku wa saa 7 kuamkia Alhamisi Mei 23 mwaka huu wa 2024. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Mheshimiwa Adam Malima anaungana na wanafamilia wa Mtibwa kutoa salamu za pole na amesema uchunguzi wa tukio hilo utafanyika ndani ya siku 3.
Mheshimiwa Rais anafahamu kwamba tuna jambo hili kubwa hapa. Mheshimiwa Makamu wa Rais anafahamu, Waziri Mkuu analijua hili, lakini asubuhi pia amenipigia Mheshimiwa Doto Biteko kuniuliza kuhusu jambo hili, na mimi kwa bahati nzuri nilikuwa nimeshapata taarifa. Shughuli za uchunguzi zitakuwa zinaendelea ili tuhakikishe kwamba ndani ya hizo siku 3 tubaini kwamba miundombinu au mifumo ambayo ilikuwepo iko salama, ili kazi ziendelee wakati mambo mengine pia yanaendelea.
Mwisho, kampuni imetoa siku 3 za rambirambi za maombolezi. Kwa hiyo hiyo ni kuweza kuhakikisha tuwe pamoja na tuweze kushikamana na familia, na Mwenyezi Mungu atujaze nguvu na azijaze familia tuweze kuvuka.
Akizungumza na waandishi wa habari, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro, kamishna ya msaidizi mwandamizi Alex Mkama amesema chanzo cha tukio hilo ni kuachia kwa bomba la kuzalisha mvuke wa umeme kiwandani hapo.
Naitwa Mrakibu Shabani Marugujo, ni kamanda zimamoto na uokoaji mkoa wa Morogoro. Usiku wa kuamkia leo majira ya saa 7:30 tulipata taarifa kutoka kwa Afande RPC mkoa wa Morogoro Sakapo Alex Mkama kwamba katika kiwanda hiki cha Mtibwa boiler iliweza kupasuka, yani bomba la linalopitisha steam iliweza kupasuka na kuweza kusababisha maafa. Kwa hiyo tuliweza kufika hapa tukishirikiana kwa pamoja, na kufika hapa tukakuta tayari jitihada za msingi zilishafanyika kwa wafanyakazi wa kiwanda, tayari wameshatoa miili ya watu ambao walikuwepo wamehusika katika ajali hii iliyotokea leo. Sasa kilichotokea hapa ni kwamba kuna boiler namba 4 ambayo ndio linapitisha pressure ya mvuke ambayo inatoka kwa ajili ya kuingia kwenye turbine katika chumba ambacho kilichopo nyuma yetu hapa, ambayo ndio hii ni power house ambayo ndio inazalisha. Sasa hii turbine haiwezi kufanya kazi bila kupata ile pressure kutoka kule kwenye ile boiler namba 4. Sasa ilivyotokea kwenye muunganiko ule wa ule mfumo wa bomba namba 4 kuja kwenye turbine, chumba hiki cha nishati ambacho ni cha kuzalishia umeme inaitwa turbine, hiyo nani inaitwa turbine. Sasa kilichotokea hapo ni kwamba lile bomba, ule mfumo, kwa sababu ni mfumo mpya ambao umeingizwa sasa hivi, haukuwepo before, haukuwepo kabla. Sasa umeletwa baada ya kuwa tayari umeshasimikwa kwa ajili ya kuleta hapa, baadaye kwenye maungio yake ndio uliweza kuachia hilo eneo. Hilo bomba lina uwezo wa kubeba baa 45, sawa, ambayo tunaipima kwenye pounds per square inches, ambayo ndio inayotakiwa kuhimili uwezo wa kubeba huo mzigo wa baa 45 kuja kwenye turbine. Sasa inavyoonekana katika yale maungio ilishindwa kuhimili na kuweza kuachia. Ilivyoachia ile pressure ndio ilikuja kutoka na kwenda kupiga kwenye kibanda ambacho ni control room, ambao kulikuwa kuna wataalamu mbalimbali ambao wanaendesha paneli pamoja na kusimamia hiyo turbine. Kwa hiyo katika ajali hii iliyotokea imeweza kuhusisha vifo vya watu 11 pamoja na majeruhi wawili. Kitu kingine kilichotokea zaidi hapo ni uharibifu wa mali ambao ni mitambo husika pamoja na kujenga taharuki kwa wananchi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda hichi.
Naitwa Dr. David Ruchwanisa, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya Turiani. Kutokana na ajali iliyojitokeza katika kiwanda cha Mtibwa, hospitali kwetu tumepokea majeruhi wawili ambao wameungua na tumefanya huduma ya kwanza kwa maana ya kuwasaidia na ikiwa ni pamoja na kisha tunafanya tracing na vitu vya aina hiyo, na baada ya hapo Tunatarajia kuwapa rufaa kwenda hospitali ya Benjamin Mkapa kwa ajili ya matibabu zaidi. Kwa tuko nao majeruhi wawili. Majeruhi hao wameungua katika sehemu za uso, kifua, tumbo, miguu pamoja na mikono, na hali yao si nzuri sana. Lakini tunatarajia baada ya kupata huduma na matibabu zaidi, basi nafikiri Mungu atasaidia, watakuwa salama. Walioletwa ni jinsia ya kiume. Ndio.
Na mliwapokea saa ngapi?
Tumewapokea majira ya saa 10 usiku. Wanakadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 28 mpaka 32.
Kwa majina naitwa Nicholas Ngowi, nami ni sehemu ya mwakilishi katika kwa wafanyakazi wa Mtibwa Sugar ambao wamefikwa na haya maafa ya kufiwa na wafanyakazi wenzao. Ukweli sisi kama chama cha wafanyakazi tumepokea kwa masikitiko makubwa, na kweli ni jambo linalohuzunisha sana. Kwa hiyo nitoe pole kubwa sana kwa wafanyakazi pamoja na wanachama wote wa TPAWU, lakini vile vile kwa viongozi na kampuni kwa ujumla, pamoja na jamii yote iliyopata madhila haya katika mazingira yetu. Muombe Mungu aweze kutusaidia katika hiki kipindi kigumu tuweze kukipokea mazingira haya katika hali iliyopo, lakini tushirikiane kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba tunawahifadhi wenzetu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba shughuli zote za kampuni zitarejea ziendelee na mambo na kazi zake kama kawaida, lakini kwa kuhakikisha kwamba tunachukua tahadhari hasa katika mazingira kama haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wafanyakazi wako salama. Kikubwa zaidi tunachokiomba, tunaomba taasisi zote zinazohusika na suala linalohusiana na wafanyakazi na usalama wa wafanyakazi zifanye uchunguzi wa kina kuweza kuona nini kilichopelekea madhara kama haya kujitokeza na kuweza kutengeneza au kuweka utaratibu ambao utazuia kabisa madhara kama hayo kujitokeza kwa kipindi kingine, na vile vile kuhakikisha kwamba tahadhari inachukuliwa katika mazingira ya kazi ili usalama wa wafanyakazi uweze kuwepo hasa nyakati za usiku na katika maeneo yote ya kazi ambayo yanaonekana kwamba kuna ni maeneo hatarishi. Lakini vile vile niombe taasisi zinazohusika hasa WCF ambayo ni mfuko wa fidia ya wafanyakazi kuhakikisha kwamba wanakuja na kufanya kaguzi zinazotakiwa na kuhakikisha kwamba wafanyakazi wote waliopata madhara pamoja na familia zao zinafidiwa ili maisha yaweze kuendelea. Ndugu zao wamepoteza ndugu zao, watu jamii imepoteza ndugu zao ambao walikuwa ni tegemezi katika familia zao, na sasa hivi ndoto zao zimekatizwa. Hivyo basi tunaomba shirika hilo liweze kuhakikisha kwamba linashughulikia taratibu zote zinazotakiwa ili waliopatwa na maafa hayo waweze kupata fidia na zile jamii zao ziendelee kupata huduma. Lakini kimsingi tu niseme kwamba kinachotakiwa ni kuchukua tahadhari katika mazingira haya, mazingira kama yanapojitokeza, kampuni pamoja na wafanyakazi kwa ujumla ni kuchukua tahadhari ili hali kama hii isijitokeze tena.
Kwa taarifa zaidi na matukio mbalimbali, usikose kuungana nami Chamsa TV ili kuwa mwanafamilia bora kuweza kuhabarika kwa kina zaidi. Subscribe, share, comment. Mimi ni Isaya Chamsa.